Tunapozungumzia uchumi, akili zinakwenda moja kwa moja kwenye mali, uzalishaji, fedha na umiliki na maendeleo ya kidunia, ya kijamii, ya kifamilia, ya kibinafsi. Sasa mwili wa Kristo duniani una mfumo wake wa uchumi ambao wanufaikaji katika mfumo huo ni hao walio ndani ya huo mwili wa Kristo. Si kila mtu ni mhusika katika mfumo huo wa uchumi. Ni wale ambao ni washirika au wanachama au wale wahusika katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo kama wewe unajitambua na kuamini kwamba ni kiungo katika mwili wa Kristo, umezaliwa upya, ni mtoto wa Mungu na sifa hizo zote, basi ujue kwamba huna uchaguzi, lazima uingie katika mfumo wa uchumi wa kibibilia. Natumia neno kibibilia ili kurahisisha maelezo, lakini mfumo huo unaitwa mfumo wa uchumi wa kifalme, wa kimungu. Yaani uchumi ambapo Mungu mwenyewe ndiye mwezeshaji, ndiye mwezeshaji. Na kama Mungu ndiye mwezeshaji, maana yake ni kwamba uchumi huo huwa haushindwi, haudhoofiki, haupotezi malengo yake. Na uita wa kibibilia kwa sababu kinachotuongoza kuchambua mfumo huo ni maandiko matakatifu katika Biblia.